Nyingine, habari wadau wa design. Tutorial hii tutaangalia namna ya kutumia tools tofauti tofauti ili zituwezeshe kuchora kwa haraka pamoja na shortcut zake. Tutaanza kuchora walls kama samples kuweza kutumia ili tuweze kuzitumia tools zetu. Baada ya kuchora, tutaanza kwa tools ya kwanza ambayo ni delete. Tuta select part ambayo tunataka tu delete. Baada ya kuselect, tuta click katika mouse yetu, left right click, utaona option ya delete. Ukiclick hapo utakuwa umesha delete. Option nyingine inapatikana kwenye keyboard yako, kuna button ya delete. Pia ukiclick hiyo hapo utakuwa tayari umesha delete. Kitu kingine ambacho tutaweza kujifundisha hapa ni move. Move, uta select part ambayo unataka kuimove, uta right click, utaona option ya move. Move, ukidrag utakuta kuna drag, rotate, mirror, elevate. Option 4 pamoja na multiply option ya 5. Tuta click drag hapa, tutaweza kudrag ile object ambayo tumeiselect kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia tutaweza kurotate kwa kuclick Control E kwa maana rotate. Uta rotate, uta pick point, fixed point ya rotation na reference yake, then utaweza kurotate katika angle ambayo unataka kurotate. Pia unaweza ukacommand angle ambayo unataka kurotate kwa kutype na click enter. Hapo utakuwa ume command angle ambayo unataka urotate. Kitu chingine hapa ni mirror, Control M kwa kumaanisha mirror. Hapo utaweza kumirror object ambayo ume select. Kitu chingine ni pale endapo tutataka kudrag huku tukiwa tumeacha copy ya kile kitu cha kwanza ambacho tumekichora. Hapo uta click Control Shift D. Control Shift D kwa kumaanisha drag copy. Kwa hiyo uta drag object ambayo umeselect huku ukiwa umeacha copy yake, au uta rotate kwa Control Shift E. Tutaweza kurotate object ambayo umeselect huku ukiwa umeacha copy ya ile ya kwanza. Au pia tutamira part ambayo umeiselect kwa Control Shift M, alama ya copy kwamba tunaacha copy. Utaona katika kasa yako kuna kialama cha plus kinajitokeza, kwa kumaanisha kwamba tutakuwa tunaweza kumirror huku tukiwa tumeacha copy ya pale ya kile ambacho tumekichora mwanzo. Kitu chingine ambacho tutajifundisha hapa ni object, ni tools ya trim. Trim inapatikana hapa, alama ya mkasi. Alama ya mkasi hii itatuwezesha sisi kutrim vile vitu vyote ambavyo vimefanya cross au vime intersect. Kwa mfano hapa ukuta tunaweza kutrim. Kwa hiyo click ukuta wako, njoo kwenye alama ya kimkasi, click part ambayo unataka kuitrim. Pia part hii ambayo imeintersect na line nyingine hapa ya ukuta pia tunaweza kuitrim. Pia tunaweza ku intersect part ambazo hazijafanya intersection, hazijashikana, hazijaungana. Tunaweza kuzi intersect kwa kuziselect hizo part zote mbili. Uta select part ya kwanza, shift, uta select part ya pili. Baada ya kuselect utaenda kwenye intersect. Uki intersect zitaenda Intersection point ambazo zitameet. Kitu chingine ambacho tutajifundisha ni kucreate chamfer na fillet. Chamfer na fillet tunaweza kuzi create, tunaweza kwa kucommand. Uta select part ambazo unataka uzifanyie chamfer. Baada ya kuselect utakuja hapa, kuna alama ya fillet, alama ya fillet, utaingiza radius yako ambayo unataka iwepo. Baada ya kuingiza then uta command okay, then hapo fillet itajitokeza. Tutorial leo tutaishia hapo, but usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube na pia kutembelea website yetu kupata mwendelezo wa video na tutorial tofauti tofauti. Okay, bye.